Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu tukikujuza taarifa na habari mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata ni kuhusiana na michezo ya kimataifa au mchezo wa kimataifa wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kwamba timu ya Rivers United ambayo itacheza na timu ya Yanga katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika imetuma barua CAF kuomba kubadilishiwa uwanja katika mchezo wao wa kwanza utakochezwa mnamo tarehe 21 ya mwezi huu wa 4 hadi tarehe 22, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya Young Africans. Sasa uwanja ambao walikuwa wakiutumikia mwanzo wameomba kubadilishiwa watumie uwanja wa kwao uliokuwa umefungiwa kwa sababu ya kutokukidhi vigezo. Nitaomba nikusomee taarifa kama ilivyo, alafu utuambie katika upande wa comment ya main comment section. Rivers United wanataka kubadili uwanja wa robo fainali dhidi ya Yanga. Rasmi Rivers United wameandika barua kwa CAF ili waruhusiwe kutumia uwanja wao wa nyumbani, na uwanja huo unaofahamika kwa jina la Adokiye Amiesimaka uliopo mjini Port Harcourt ambako ndiko iliko timu yao. Rivers United hapo awali ilikuwa ikitumia uwanja wa Godswill Akpabio uliopo mji huo wa Nigeria baada ya uwanja wao wa Adokiye Amiesimaka kutokidhi viwango vya CAF na sasa umeshafanyiwa ukarabati. CAF wakipitisha juu ya kutumika kwa uwanja huu. Mchezo wa kwanza utakuwa dhidi ya Yanga Sports Club katika shirikisho Afrika msimu huu. Miaka miwili iliyopita nyuma, Yanga alitua hapa na akapoteza bao 1-0 dhidi ya Rivers United. Yanga alitua hapo na akapoteza 1-0, na sasa Rivers wameomba kutumia uwanja wao wa siku zote uliokuwa umefungiwa na shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, lakini kwa sasa uwanja umeshafanyia marekebisho, wameomba watumie uwanja nyumbani. Huu ni kama mtego kwa namna moja au nyingine. Nikitazama maoni baadhi ya wadau wanaolizungumzia hilo, huyu anaitwa Sports Legend 2022 anasema hivi: CAF wawakubalie tu, maana hatutaki visingizio baadaye, hawa ni wetu, tunaruka nao mwaka huu mbwa hawa. Anaitwa Coxy Fem anasema hivi: hata wakibadili jinsia kipigo kinawahusu. Anaitwa Isaac Julius 97 anasema hivi: Yanga wanashangilia kupangwa na Rivers. Sijui wanafikiri wao hawataki kuingia nusu fainali na wanafikiri watakuja kuwachekelea, mtapigwa kama, anasema kwamba mtapigwa mpaka mkome. Anaitwa Shira TZ anasema hivi: utopolo tuwape mkono wa kwaheri. Lakini pia anaitwa Clever Wale 29 anasema hivi: tunawaomba CAF wawakubalie haraka ise, wala kusiwe na shida, hawa tunaenda nao popote watakapo wao, msimu huu wachague vyovyote tunao. Anaitwa Tarik Ten Asenga anasema hivi: na hapo ndo panatufaa sana kulipa kisasi, waangaike tu na hao Rivers, ila kifo kwamba kifo hakikwepeki, no out. Lakini pia anaitwa Garus Tamba anasema hivi: maiti inachagua ardhi ya kuzikwa tena. Anaitwa Tyler Johnson anasema hivi: wanatafuta kila njia but wameingia pabaya. Anaitwa Muhondo 87 anasema hivi: wafanye wafanyavyo, hata watumie uwanja uliopo baharini au mlimani au angani, kipigo kiko pale pale. Msimu huu hakuna corona, ni vibali vya wachezaji wetu vyote vimekamilika. Sisi kama Yanga mbaya zaidi, malengo ni fainali. Kwa hiyo watake wastake, kipigo kiko, na sio wao tu, hata hao watakaokutana na hata hao tutakaokutana nao nusu fainali wajiandae. Hao ni maoni ya baadhi ya wadau wakizungumzia swala la Rivers kuomba CAF kubadilishiwa uwanja katika hatua ya robo fainali ambapo watakutana na timu ya wananchi, timu ya Young African ambayo imejawa na moyo wa kisasi kutaka kulipiza kile kilichotokea msimu mmoja na nusu uliopita. Una yapi katika hili? Share kwenye upande comment ya comment section. See you next time. Bye bye.